Kwa kama sehemu ya kuingia ilikuwa ni hapa, inabidi uongeze itokezee wapi? Hapa. Subiria maumivu yake kwenye hiyo ndoa. Hamuendani. Najua unasema sasa tufanyaje pastor? Andiko halijatanguka. Aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asifanye nini? Sasa pastor, tunatokaje hapa? Nikwambie iko hivi. Mengine ni miujiza. Ukisikia miujiza manake ni mambo ambayo sayansi haiwezi kufanya nini? Kueleza. Bwana aweza kukushushia neema, mambo yakawa mazuri. Ila kwa nyie ambao hamjaingia huko, usiingie kwenye ndoa kwa mkumbo. Utapima ubavu, umekuja mpaka hapa. Suitable ni ya kufanana, ya kupelekana. Haleluya. Haleluya. Acha mkumbo. Jehoshafati akajichanganya akaingia humo. Alivyoingia, sasa, lakini ninaangalia kuna vitu vizuri. Na nyamaza hapa kidogo. Sikia hii. Hata kama unapambana na dhambi bado, najua kabisa ipo ambayo unapambana nayo, najua. Na kusihi kutoka moyoni mwangu, usiache ibada kisa unajisikia ni mwenye dhambi. Naongea hili, natamani liingie kwenye moyo wako. Usiache ibada hata siku moja. Hata siku moja. Na shetani anajua hii siri. Ndio maana naongea na wanafunzi hapa, lakini najua nasaidia na wengine walioko mbali sana. Unaweza kabisa jana ulikuwa kwenye tukio. Mmenielewa? Unaamka asubuhi, unaingia kwenye group chap la shule, unasikia kesho ibada maalum au leo ibada maalum. Ile umeisoma hivi, shetani naye anaona kwamba umeisoma, anasema akienda kuna neno litasemwa litamgusa, atatubu, nimemkosa. Shetani anachukua kigoda chake, anakaa karibu na wewe, anakuambia jana unakumbuka ulikotoka? Unajikuta tu unamwambia eh. Unajua ukisikia mtu anasema eh, jasiri wanasema ndio, ila ukisikia eh, alafu swali la pili hivi, kwa hiyo kwa watu wanaokwenda kusali na wewe unaenda? Anasema kwa kweli nilikuwa nimetamani. Shetani anajua Bible, ananukuu Biblia, anasema yeye ageuzae sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Oh, basi ngoja niangalie mechi, naangalia mpira leo. Malaika anakuja anakuambia, mwanangu, kuna andiko pia linasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini na mizigo, nami nitawapumzisha. Asema kweli, ngoja niende. Shetani anachukua kigoda chake anasema, nikwambie kitu, unajua anayehubiri leo ni nani? Si unajua Mungu anaweza kumuonyesha akakuita mbele ya watu. Bas. Sikiliza, usiache kumwabudu Mungu hata siku moja. Usiingie kitandani ukalala bila kumwambia baba yako. Unavyotazamwa kule sivyo unavyojitazama wewe. Malaika kule wakiulizwa, huyu nani? Anasema ni mtoto wa kwetu na tuko bize kumsaidia. Nilikuwa naongea na bwana mmoja mrahibu wa madawa kulevya ambaye ana recover. Nilisikia machozi akinitoka kabisa. Akaniambia, mchungaji, unaniona nilivyo? Asema ndio. Asema nilikuwa na biashara, mtaji wangu ulikuwa ni kama milioni 300 mtaji. Kama mbona umeishia huku? Anasema nilianza kidogo kidogo madawa. Anasema na ilitokea hivi. Anasema alipata ajali. Alipopata ajali Na msongo mkubwa sana baada ya pale. Mtu mmoja akamwambia, hulale? Sema silali. Nitakusaidia. Sema, kuna kasindano kukuchoma kamoja tu utalala. Akamchoma. Jamaa anasema nililala asubuhi nimeamka yani mwepesi. Asema nikatamani kale kadawa tena. Ndipo alipoanzia hapo mpaka akaharibika. Lakini jamaa ukiongea naye, ukisikiliza argument zake, kichwa smart. Namshukuru Mungu ameingia rehab. Mpaka hivi tunavyoongea ameanza kufanya biashara zake. Kama binadamu tunawapenda binadamu wenzetu ambao wameathiriwa na madawa, tunawasaidia. Sembuse Mungu kumsaidia mwenye dhambi. Nisaidie hapo. Usiache ibada. Haleluya. Sikia, usiache kutoa sadaka. Usiache. Ukitaka ujue thamani ya matoleo yako, yawe matoleo yanayotoka moyoni. Usiache kutoa sadaka. Ni kati ya siri ya Jehoshaphat. Alikuwa mtu wa ibada, lakini alikuwa ni mtu wa matoleo. Hii ilimsaidia mpaka Kornelio ambaye alikuwa mpagani, lakini alikuwa anasali na alikuwa anatoa sadaka. Mungu akasema, sala zako na sadaka zako zimefika mbele zangu. Usiache. Kuna mtu hapo unajisikia mdhambi, sikia nikwambie, usiache kuambia watu habari za Yesu anayeokoa. Shetani atakwambia kama anaokoa, mbona hajakuokoa na wewe? Mwambie aliniokoa zaidi ya miaka kadhaa iliyopita. Haleluya. Ukisoma habari ya Jehoshaphat, anasema kuna miji fulani, sitaki tusome yote kwa sababu ya muda. Kuna miji fulani alikuwa anatembelea huko sana. Mpaka nikajiuliza, mbona alikuwa anaenda sana? Anasema alikuwa anaenda huko sana ili kuwafundisha watu kumwabudu Mungu, maana bado walikuwa wameshikilia miungu mingine. Kila saa Jehoshaphat, mbona unaonekana kutembelea miji fulani? Kila akifika watu wakisema mfalme amekuja, anawaambia wote kusanyikeni, anaambia acheni ibada zenu mbaya, acheni masanamu yenu, muabuduni Mungu aliye hai. Inawezekana familia unakotokea wanaabudu mizimu na inaendelea kutesa familia yenu. Ukifika pale usiogope, watangazie habari za Mungu aliye hai. Siku moja kuna ombi nitalisoma mwishoni tukiwa tumesimama, ambao ndiko naelekea huko. Siku moja majeshi yakaja kumshambulia Jehoshaphat wakati anafanya matengenezo na yuko vizuri, akaja kushambuliwa na Wamoabu na watu wengi wakamshambulia. Mungu akusaidie uelewe sentensi inayokwenda kuisema. Mara unapoamua kufanya matengenezo ya kiroho, ndipo mashambulio yanaongezeka. Wewe piga tu mahesabu siku ulipotubu ile dhambi yako unayoifahamu wewe mwenyewe ile, ukatubu na kulia kabisa, tena ukasema Baba, sirudii tena. Kuna mwingine mpaka aliomba ombi baya, akasema nikirudia nivunje hata mguu, nivunje. Yaani unataka kusema hivi huyu Mungu mnamchukuliaje? Na saa uliposema sirudii tena, ndipo majaribu alifanya nini? Usije ukashangaa kwa nini ukiamua kuomba sana ndipo mashambulizi. Wakati umefunga vikwazo vinaongezeka. Kwa nini? Jehoshaphat ile ameanza tu anasema ninamrudia Bwana, anafanya matengenezo. Wakajaa watu. Jamaa alikuwa tajiri, alikuwa na majeshi mengi kuliko hata wakati wa Daudi. Alivyosikia majeshi yanakuja, cha kwanza akatangaza mbio. Biblia inasema hofu ikamwingia. Tulisoma fungu letu kuu, hofu ikamwingia. Sikilizeni waambieni, kuna saa kuna mambo unayasikia kuhusu wewe, hofu inakuingia. Hofu ilipomwingia, cha kwanza akaita wito, akasema watu wote, Yuda yote ikaitwa. Anasema nimetangaza kufunga. Sikilizeni niwaambieni, Bwana wasaidie katika hili.
Watu hawajui maombi ni ya watu wa aina zote. Haleluya. Maskini anatakiwa aombe ili Bwana amkwamue katika changamoto zake. Tajiri wa uhalali anatakiwa aombe ili asije akashushwa. Haleluya. Mwenye cheo anatakiwa aombe, aliyeko chini anatakiwa aombe. Maombi ni ya watu wote wa aina zote na ni wakati wote. Hakuna muda maalum wa maombi, mtu asikudanganye. Ninajua katika dini zetu Waislamu wana swala ngapi? 5. Nenda kwa Wayahudi wana ya kwao, lakini mimi nakwambia leo, mtu yeyote anayejua maisha tunayoishi, huwezi kusema kuna ratiba maalum. Saa yoyote wazo la kuomba likija, ongea na Mungu wako, maana muda wote waya umeunganishwa. Mama uko jikoni unapika, omba. Haleluya. Unafanya kazi, omba. Nina ushahidi wa watu ambao wamefanyia mazoezi hili, wamefanikiwa katika maisha yao. Kuna mmoja ambaye hata leo ananitazama, yeye ni kinyozi tu, saluni yake inajaa watu, inajaa. Sio kwa sababu ana hirizi, ni kwa sababu yeye muda wote amejiconnect na Mungu aliye hai. Unamnyoa mtu huku unasema moyoni, Baba, nakushukuru kwa karama ya kunyoa. Kunyoa ni karama. Kunyoa ni karama. Niliwahi kuingia saluni kidogo niahirishe vipindi, maana jamaa ameninyoa. Hey. Unatazama hivi unasema niende nisiende, na anakuambia bro, hapo umetoka. Yaani, wanafunzi, unajiandaa kuingia kwenye mitihani, omba. Kuna paniki zinapata watu wakati wa mtihani. Sio kwamba hawajui majibu, hapana, ni kwamba tu kale kaeneo ka ubongo kanakotunza kumbukumbu kanapiga tu shoti, memory zote zinafanya nini? Zinafutika. Ile ukiingia swali hili, bwana alijua kabisa hili. Ukiona kwenye mtihani watu wanavuta makamasi tu ambao hata ugonjwa haupo, yani wanapata allergy ya ghafla, fio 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 fio. Na nyie mnaelewa, ukute mtihani ni mgumu, alafu unakuta wenzako wanaserereka tu wanaandika. Yeye anatoa wapi haya? Omba. Unaingia kwenye safari, omba. Haleluya. Umeingia chuoni, omba. Tena usiogope kuomba kabisa, mwambie Mungu kweli wa moyoni mwako. Unaingia darasani, omba. Kuna walimu wengine anakufundisha humuelewi. Kwanza kuna walimu ambao wanafundisha ili uelewe, kuna walimu wanafundisha ili ujue wanajua. Nyie si mnanielewa? Kuna mwalimu akifundisha mpaka unasikia kabisa mbona huyu namuelewa. Mwingine akija anakwambia tumeanza zile mada sasa, ndipo tunaingia kwenye mada nzito. Ngumu. Wale ambao mna tabia za kudoji doji, hapa sasa doji. Lala sana. Tutakutana kwenye mitihani. Sasa, ila kwenye vyuo vyenu hawapo. Umekutana na mwalimu ambaye anakuambia, anaingia darasani anasema, hii kozi yangu tangu nianze kufundisha hakuna mtu amepata A. Hakuna. Kuna mmoja alijitahidi akasumbuka sana, alipata B+. Ilibidi nimuite ofisini nimhoji. Mwambie Yesu, tuletee mwalimu anayefaa. Jehoshafati alikuwa ni mwana maombi.
Haleluya. Kuna vitu huwezi kunitoa, ni imani katika kuomba. Huwezi kunitoa. Nimeona vitu ambavyo vingine siwezi kuvisimulia hadharani, maana vingine hutaviamini. Kupitia maombi nimeona Mungu akigeuza mambo katika maisha yangu. Haleluya. Huyu Mungu ni wa kuaminiwa kabisa kabisa. Nimeona maajabu, na mimi ninawaita wote mnaonisikiliza. Siri ya Jehoshaphat ilikuwa ibada, ilikuwa ni matoleo, ilikuwa ni sifa, ilikuwa ni maombi. Kuomba haina maana kwamba we ni mwoga. Kuomba ina maana kwamba unakiri kuna vitu huwezi. Umewahi kusikia sema mtu anakufa na tai shingoni, hana chochote, lakini ukimwona yuko yes, of course. Na shida ni kwamba ukisikia tu Kiingereza unasema ameenda shule huyu na anazo. Tunakwambia, oh, hello, vipi unaendeleaje? Oh, tuko vizuri, tuko vizuri, mambo yako safi. Yeah, we are doing good. Yeah, okay. Ila mfukoni hata 100. Nenda tu straight. Omba ndugu zangu, kwa kuwa shetani anajua hapo katika kuomba ndipo unapata vitu vingi, anazuia maombi. Angalieni mliojipangia ratiba ya kuomba, ili unataka tu kuomba, kuna kitu kinaingilia. Hasa nyinyi ambao mnakaa vyuoni, mko ndani ya campus ile, inasema ngoja niingie sasa, nataka kuomba. Unasikia karibu, sema naomba notes za nani, za ile, unatoa notes, unasema sasa siatoke, ndipo anapiga story hakati na kumkatisha, unaogopa maana unahisi utasema unaringa. Nasikia tu bwana, nikwambie kitu wewe, juzi hii, acha mchezo wa juzi ulikuwa bala. Sasa ndugu yangu mwenyewe ambaye unasimuliwa, hauna cha Yanga wala cha Simba, yaani hizo timu hushabiki hata hii, na nakwambia kwani wewe timu gani? Sasa hivi nikimwambia sina, hata niona mshamba. Sasa, Yanga. Mnaanza story hata muda wa kuomba. Na shetani kwa kujua hili, kizazi cha leo kiko busy 24/7. Yaani kuna mtu bando lake ni kuchati. Muulize mnachati nini? Urusi bwana noma, Urusi. Sasa, umeona kombora la juzi? Wewe uko Bongo, kombora liko kule. Sasa nikupe hii siri. Wewe unapokuwa na wazo la maombi, usiahirishe. Omba saa hiyo hiyo. Sasa kwenye kuomba tunatofautiana. Kuna wale watu wakiomba wote mtajua. Kuna video moja niliona ni comedy lakini inasaidia kufungua watu akili. Saa 9 ya usiku, si saa 8, mtu ameanza huko, Baba katika jina la Yesu, mpaka mtu anaamka sema. Sasa kwenye ile video wameandika hivi, pale unapoolewa na prayer warrior. Iko hivi, wazo la maombi likija, hata kama unatembea fanya nini? Omba. Mungu anaishi ndani yenu, hayuko nje kwamba mpaka umpigie kelele. Anaishi wapi? Ijapokuwa kuna sauti utajisikia kuomba kwa sauti, lakini hakikisha usumbui watu walioko jirani. Nadhani tulikuwa na hawa vijana wangu wa Mahubiri TV, tulikuwa tumelala kwenye hoteli moja. Kuna jamaa, yani ikifika saa 7 utaamka tu. Yani upende usipende. Hao vijana wangu walikuwa chumba hiki hiki hapa, alafu mimi niko chumba hiki cha hapa. Jamaa alikuwa chumba kingine. Saa 7 ile. Sasa sisi wengine ambao tunalala saa 5, ina maana saa 7 ndio tunaanza kukoleza. Nasikia tuko ni wewe tu.
Na jamaa anakoleza, anapiga saa 7 mpaka saa 9 hivi. Ila tulichokuwa nampendea, alikuwa anaombea gesti nzima. Ulinzi wako utamalaki Baba. Chumba cha kwanza ulinzi wako. Zunguka nje ya geti hili. Sema basi ndio maana wewe tunaishi vizuri hapa kwa ajili yake. Sikiliza. Tafuta mwana maombi mwenzako ambaye mnapelekana. Kama hampelekani, usiogope kujitoa. Sio vibaya. Hata mimi siombi na kila mtu. Naweza nikakuhesabia kabisa tap tap. Sio kwamba hawa watu ni wabaya. Frequency hazipelekani. Wewe piga picha, unafungua Radio Free Africa, alafu mwenzako KBC ya Kenya. Huku unasikia habari za Mwanza, mwenzako anafungua Leonard Mambo Mbotela. Je, huu ni uungwana?
Yuko hapa. Unaweza ukaenda hapo ukatulia pembezoni hapo kwenye jiwe pembeni, ongea na Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Jehoshafati cha siri yake ya kwanza nimekuambia ilikuwa ibada, unakumbuka vizuri eh? Ilikuwa ni matoleo, ilikuwa ni sifa, ilikuwa ni maombi. Kuna mtu anaweza akasema, sasa mchungaji, mimi nikiomba ninaanzaanzaje? Hakuna habari ya ninaanzaanzaje. Kwani ukienda kuomba pesa kwa baba yako unaanzaje? Ukiona mtu anajipanga sana kuongea na baba yake, anampiga sound. Hakuna cha ukweli hapo, anampiga sound tu. Nikifika nitamwambia mzee, kuna hii, unamtajia mzee wa watu hajui mambo ya chuo, unamwambia mzee, kuna calculator ambayo ina calculate temperature ili tu mtoe hela. Na ikiwa kuna dhambi ambayo inakusumbua, nisikilize vizuri, mwambie Mungu ukweli wake. Maombi ndiyo siri. Jehoshafati akaita kufunga, watu wote wakafunga, mfungo wa taifa zima. Pale pale wakati amefunga, taifa zima limefunga. Pale pale wakati amefunga, ndipo nabii akajitokeza. Haleluya. Akasema, wasikilizeni manabii wake, mwaminini Mungu wenu, ndipo mtafanikiwa. Na mimi nakwenda kumalizia hapa nikwambie hii. Anaposema muaminini Mungu wenu, maana yake ni hii: kuna wakati Mungu atakuelekeza kwenye mambo ambayo akili yako haielewi, muamini tu. Kuna saa Mungu atakwambia ingia barabara hii, na ukiangalia hiyo barabara haifai, usianze kumwelekeza Mungu, acha akuelekeze yeye. Kwani Israeli wakati wanatoka Misri wanakwenda Kanaani, si walikuwa wanaongozwa na wingu? Kulikuwa na shortcut ya siku 7, lakini wakaongozwa porini kwenye jangwa, wanaongozwa. Ukikuta Mungu anakuongoza kwenye jangwa, usimwambie baba, baba, kuna jangwa baba, baba unaona, lakini baba. Acha kuongoze huko huko, maana yeye anajua anakupeleka wapi. Haleluya. Jehoshafati aliposikia hayo akasema, Biblia inasema akaambiwa, mnakwenda nyinyi kazi yenu kujipanga tu, lakini vita ni ya Bwana. Na mimi nawaambieni mlioko hapa, acha kumiliki vita isiyokuhusu. Vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Na ninavyoongea na wewe unaweza ukanitazama kusema huyu pastor anaongea tu, haelewi mashambulio yalivyo. Nikikuambia ya kwangu niliyopitia wewe hutaweza. Lakini nilijifunza jambo moja. Nilipoona mashambulio ni makubwa, nilijua ndio wakati ambapo nilikuwa nafanya matengenezo zaidi ya maisha ya kiroho. Na nilipoona ni makubwa zaidi, sikuangalia mashambulio, nilikimbia kwa Bwana moja kwa moja. Kuna ombi moja ambalo tutaliomba, tutalisoma wote tukiwa tumesimama saa fulani. Lakini jamaa alipoliomba hilo ombi tu, anasema jambo la kwanza, kikundi cha kwanza cha wale walioungana wakaenda kuwashambulia watu wa mlima Seiri. Yaani marafiki wakapigana wao wao.
Hujanielewa. Hadi siku watu waliokusema wanapokuja kukusimulia wenyewe walivyokusema wenyewe. Mtu anakuja, wewe nikwambie usimuone fulani anasema hivi na hivi na hivi. Yaani iko rahisi namna hii. Kama mtu anajua ulivyosemwa, alikuwepo kwenye kikao. Na ukitaka umbane sana mwambie tu wewe ukachangiaje? Sasa mimi nikawa nawaangalia tu. Ila nikwambie, kama huna kifua cha kusamehe, Mungu hata kuonyesha. Waliposhambuliana, Biblia inasema, Kiswahili cha kisasa nimekipenda sana. Kuna sentensi moja inasema, Bwana akawachanganya akili zao. Wakaanza kuonana wenyewe kwa wenyewe kwamba ni maadui. Wakachinjana wenyewe kwa wenyewe. Biblia inasema mpaka Jehoshafati anashuka kutazama, hakuna kitu. Ila hii vita mnaijua sana, nishaisema hata hapa pia. Kila shambulio unalopitia kuna roho. Ili uweze kushinda vita yoyote, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni vita ya kielimu, iwe ni maendeleo, lazima ushinde rohoni kwanza. Haleluya. Hasa shida yako wewe, unawashambulia watu badala ya kwenda kwenye magoti. Asema watanikoma. Kwenye group ndivyo alivyosema hiyo, watanikoma. Fulani ndo kasema hivi, atanikoma. Nakwambia siri ni hii. Ukiona mashambulio yoyote, piga magoti. Hapa najua kuna wengine mmekuja kusoma ni wanajeshi, mko hapa. Mko jeshi la wananchi, mko hapa. Pakitokea hapa mlio wowote wa bomu, mwanajeshi yeyote utamtofautisha na raia kwenye tukio. Hata kama mlikuwa naye, mnasoma wote hisabati. Watu wa hisabati umewasikia wanavyoguna huko hisabati, wanaielewa. Ikitokea bomu hapa sasa hivi pap, ukiona mtu anakimbia, raia. Raia ndio maalum wa kufanya nini? Wanajeshi wanajua kwamba asilimia kubwa ya mabomu hata likishuka chini linaenda hivi. Kwa hiyo linaweza likaenda likamfuata. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanalala chini. Pakitokea tetemeko hapa, hii nyumba inashuka. Mtu ambaye hajui masuala ya majanga na kujiokoa, utamuona kwamba anakimbia. Yeyote anayejua formula ya majanga na matetemeko ataingia chini ya uvungu wa kiti, ili pakishuka kitu kishukie kwenye kiti kwanza. Nipungie mkono kama unaweza kunielewa sasa. Ila asiyeelewa, ila unakimbia tofali ile kuu. Ila anayejua tu akisikia vitu vinaanza kudondoka, anaangalia kiti po, anaingia huko. Anayeelewa atakuja hata hapa hii ajifunike na hili. Bora linivunje mguu hili. Kwenye meza utakuta watu. Ukipata mashambulio yoyote katika maisha yako, shetani amekurushia bomu lolote, iwe ni bomu la ugonjwa, iwe ni bomu la maneno, iwe ni uchumi kutikisika, acha kukimbia. Lala chini kifudifudi, piga magoti, muabudu Bwana katika magoti yako. Vitapita. Haleluya. Wakaenda kukusanya nyara. Biblia inasema walikusanya nyara siku tatu, jamaa hawamalizi. Beba magunia ya mpunga, beba magunia yani siku tatu. Ombi aliloomba ni lipi? Simama ulisikilize hili ombi. Hili ombi tunapoomba sasa. Okay, asante. Hili ombi tunapoomba, unisikilize vizuri. Lifanye kuwa lako. Haleluya. Mimi sijui umezingirwa kiasi gani, lakini baada ya hili ombi adui anakwenda kusambaratika.
Najua una Biblia yako, lakini nakushauri kwa sasa hivi hapa, hebu sikiliza nikusomee ili liingie vizuri. Sikiliza vizuri hili ombi. Na wakati tunaendelea na hili ombi la Jehoshaphat, kuna kitu kinatokea sasa hivi hapa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Mambo ya Nyakati ya Pili 20. Naanza fungu la 6. Akaomba kwa sauti akisema, Ee Mwenyezi Mungu, Mungu wa baba zetu, wewe ndiwe Mungu uliye mbinguni, wewe unazitawala falme zote duniani. Unao uwezo na nguvu, wala hakuna awezaye kukupinga. Ni wewe Mungu wetu uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii wakati watu wako Israeli walipoingia katika nchi hii, ukawapa wazao wa Abraham rafiki yako iwe yao milele. Nao wamekaa humu na kujengea hekalu kwa heshima ya jina lako, wakijua kwamba wakipatwa na maafa yoyote, vita, maradhi mabaya, basi watakuja na kusimama mbele ya nyumba hii mbele yako, wakulilie katika shida zao, nawe utawasikiliza na kuwaokoa. Sasa watu wa Amon, wewe sasa nikisema wa Amon, taja ile shida yako, iwe ni magonjwa, iwe ni ada, iwe ni nini, tutataja hiyo. Sasa watu wa Amon, Moab na wa mlima Seiri, ambao hukuwaruhusu babu zetu wawashambulie nchi zao walipotoka Misri, wakapitia kando kando wasiwaangamize. Tazama jinsi wanavyotulipa, wanakuja kututoa katika nchi yako uliotupa iwe mali yetu. Wewe ndiwe Mungu wetu, waadhibu, kwani sisi hatuna uwezo wowote mbele ya jeshi kubwa kama hili linalotujia. Hatujui la kufanya, ila tunatazamia msaada kutoka kwako. Mimi sijui katika masaa haya ni jeshi gani limekufunika, mimi sijui. Inawezekana unanitazama umefunikwa na jeshi la ugonjwa usiotibika. Hao ni wana wa Amon, ni watu wa mlima Seiri. Inawezekana umefunikwa na urahibu, addiction, umejaribu kuacha imeshindikana. Hao ni wana wa Amon, mlima Seiri, wakao wote wamekuzunguka. Wewe umejaribu njia zako imeshindikana. Acha Bwana akutimizie ombi hili. Ataadhibu hiyo addiction, ataadhibu hiyo dhambi, ataadhibu umaskini, ataadhibu hicho kiburi ambacho hukitaki lakini kipo, ataadhibu huo ugonjwa, ataadhibu kansa, ataadhibu HIV, ataadhibu TB, ataadhibu changamoto ya ndoa yako. Bwana atakupa amani katika masaa haya. Huenda kuna mtu yupo katikati hapa, unasema mchungaji, kiukweli kabisa nina jambo ambalo siwezi kumsimulia mtu, lakini huyu Bwana wa majeshi nahitaji aingilie kati. Hata sisi wachungaji tulioko hapa hatuna haja ya kulijua, ila unasema ni zito kiasi kwamba siwezi kusimulia. Wewe uliyeko hapa, sogea hapa mbele tuombe pamoja. Wale ambao mnatuangalia mkiwa mbali kupitia Savip, Mahubiri TV, Bwana anakuona pale ulipo. Utapiga hatua kwa imani, tunaungana pamoja katika maombi haya ya Jehoshaphat. Naomba usogee hapa mbele. Wewe ambao unasema na jambo zito sana, hata sitaki kusimulia mtu, ila nahitaji tu neema kutoka juu. Sogea hapa mbele. Wakati Niwaombe wachungaji walioko hapa waje huku mbele kwa ajili ya maombi ya moyoni ya kuwaweka watoto wa Mungu hawa. Tembea tu, tembea, tembea tu. Tembea, tembea, tembea. Kila ambaye anasema na jambo langu, naomba utembee. Kama naweza kupata mikrofoni ya pili itakuwa ni vizuri. Wachungaji wataomba maombi mafupi mafupi wote, alafu nitamalizia. Tembea tu, kama kuna mtu mahala fulani bado unatamani, sogea, sogea. Lile jambo lako usimwambie mtu, ni wewe na Mungu wako. Ila baada ya hapa utaona muujiza ambao Bwana anakwenda kutenda. Tukiwa tumesimama hivi, wale mlioko mbali, majeshi ya adui ni mengi, lakini aliye upande wetu ni mkuu kuliko wao. Usiweke tumaini kwa kitu kingine, weka tumaini kwa Yesu. Haleluya. Ataanza kuomba Mchungaji Kwabe, atakuja Pastor Sangawe, Pastor Bunga, alafu nitamalizia. Ndani ya moyo wako taja yale mambo yako. Fumba macho sasa tunapokwenda kuomba.
Mungu, wewe ukiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Mchana wa leo tunakuita Bwana utupatie ushindi.
Amen.
Mtoto wako ambaye ndani ya moyo wake anaendelea kupaza sauti yake kuja kwako, Bwana usikie na kutenda.
Amen.
Asante kwa sababu Bwana umesikia kuomba kwetu.
Amen.
Ni kupitia jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Baba, weka ukingo wa maadui.
Yes.
Wapatie nguvu watoto wako. Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Baba Mungu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa ajili ya ibada ya leo na katika somo la leo. Tunakusihi kwa namna ya kipekee sana uweze kuingilia maisha yetu, uyalinde na kuyatunza.
Yes.
Saa nyingine tumekuwa wazito katika kuwasiliana na wewe kwa njia ya maombi. Kupitia katika somo hili tufanye kuwa mashujaa, tuweze kuwa na mawasiliano ya karibu na wewe.
Amen.
Watu wako wengine wana changamoto za namna mbalimbali za uchumi, ingilia kati.
Amen.
Wengine za tabia fulani ambazo zimekuwa ni sugu, Baba zikate, waweze kurudi katika hali yao.
Amen.
Lakini zaidi sana tunaendelea kuomba kwa ajili ya masomo ambayo wengi wanashughulika nayo, na hivi punde kuna mitihani iliyo mbele yao. Baba ukawashindie.
Amen.
Asante na mengine ambayo pengine hatutayaomba, uweze kutuangalia.
Yes.
Lakini kuna wana na binti zako wamepiga hatua kuja mbele zako, wana mahitaji maalum ambayo ni wewe tu unayeyajua. Baba, uweze kuwasaidia kwa namna ya kipekee na kuwashindia na kuwatatulia na kuwapatia majibu ya mahitaji yao.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu naomba na kushukuru. Amen.
Amen. Wakati tumefumba macho hivyo, kabla ya ombi la mwisho, tafakari wimbo namba 142, Nasikia Mwito. Nasikia mwito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nimesogea mtini pako, Kwa ni mnyonge kweli, ni mnyonge kweli, umenipa nguvu, umenipa nguvu, ulivyo ni safi taka, ulivyo ni safi taka, ni utimilifu. Nimesogea, nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kuangikwa kwako. Baba yetu, asante kwa kusikia maombi yetu. Waponye waliojeruhiwa mioyo, wagange wenye maumivu. Nakusihi mfalme wa amani, kila aliyejitoa kwako leo mpiganie. Wasambaratishe wana wa Amon na wa mlima Seiri, wapeleke mbali sana, kwa kuwa wewe unapigana vita. Yuko mtoto wako ambaye vita ni kubwa, akiangalia mbele maadui ni wengi, hana pa kupumulia. Mpe taarifa leo ya kwamba vita siyo yake, vita ni ya kwako. Na unapomshindia, mfundishe kunyenyekea, mfundishe ya kwamba ushindi ni wako, asonge mbele akikutumikia. Wenye mashambulio ya magonjwa wapatie uponyaji. Wenye mashambulio katika ndoa zao, ingilia kati. Wenye mashambulio katika masomo, ingilia kati. Wenye mashambulio katika uchumi, ingilia kati. Wenye mashambulio ambayo hata hatukuyataja, ingilia kati. Kwa kuwa wewe ndiwe utendaye, wewe ndiye unayetatua na wala sio mwanadamu. Pokea sifa, maana tayari umetenda. Asante, ninakutukuza kwa kuwa umewapa ushindi. Yesu, nguvu yako ikamguse kila mmoja, amani ikatawale, furaha ikatawale. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini, amen. Mungu